Matunda ni kitu muhimu sana kwenye lishe ya binadamu. Matunda yana virutubisho vingi ambavyo mwili wako unahitaji. Ulaji wa matunda huleta afya na kupunguza hatari yako ya magonjwa kadhaa sugu. Ila wanasayansi wanasema matunda si kitu cha kula bila mpangilio. Kuna wakati maalum ambapo matunda yanapaswa kuliwa. Karibu katika Shule ya Maisha. Kama bado hujaungana nasi, fanya hivyo kwani unakosa mambo mbalimbali na maarifa mbalimbali yanayoweza kukusaidia kwenye masuala kama afya, uchumi, mahusiano na kadhalika. Ungana nasi leo ili usiweze kupitwa na maarifa haya. Je, ni wakati gani hutakiwi kula matunda? Namba 1, baada ya kula. Watanzania wengi huanza kwa kula chakula alafu matunda. Lakini mpangilio mzuri ni kabla ya kula chakula. Kula matunda kabla ya mlo wako husaidia kuandaa tumbo lako kupokea virutubisho vitakavyosaidia kwenye usagaji wa chakula. Kula matunda angalau nusu saa kabla ya mlo wako unaweza kukusaidia kudhibiti ulaji kupita kiasi wakati wa chakula. Hii pia husaidia kubalance uzito kwa sababu ulaji wa kupita kiasi ndio chanzo cha vitambi na unene kupita kiasi. Namba 2, kula matunda na chakula kwa wakati mmoja. Hakuna kitu kitamu kama pilau na ndizi mbivu. Hakika hakuna ubaya kufurahia pilau na ndizi mara moja moja. Ila kuchanganya matunda na chakula si kitu sahihi. Kutokana na mtaalamu wa lishe Shilpa Urola alisema, matunda ni chakula chenyewe. Hayapaswi kamwe kuunganishwa na mlo mkuu. Sukari katika matunda huchacha ikiwa imekutana na protini nzito kama nyama, samaki, maharage na kadhalika, ambazo kwa kawaida huchukua muda katika mchakato wa usagaji wa chakula. Hoja za kauli hii ni kwamba sukari pamoja na carbohydrate kama wali, pilau, viazi huweza kusababisha uchachishaji wa chakula tumboni, jambo ambalo linaweza kuathiri mfumo wako wa usagaji wa chakula. Namba 3, usiku. Watu wengi hula matunda baada ya mlo wa usiku au wanapokaribia kwenda kulala. Hii si sawa kwa sababu husababisha kuongezeka kwa viwango vya nishati, kukuweka macho na kuleta tabu katika kupata usingizi. Kama wewe ni mpenzi wa kula matunda usiku, fanya hivyo angalau masaa 2 hadi 3 kabla ya kulala. Kwa mujibu wa Dr. Patel, matunda yanapaswa kuliwa asubuhi baada ya glasi ya maji. Ikiwa unakula matunda kwenye tumbo tupu, itakuwa na jukumu kubwa katika kuondoa sumu katika mfumo wako, kukupa nguvu nyingi na kusaidia kubalance uzito. Wanasayansi wamefanya tafiti nyingi zinazoonyesha faida ya kula matunda kwa afya zaidi, kama tulivyotaja hapo juu. Matunda ni chakula chenye afya sana. Hata hivyo, ni vizuri kuhakikisha ulaji wa matunda kwa wakati ufaao. Asanteni kwa kunisikiliza. Natumaini somo hili la leo ambalo ni dogo lakini lina manufaa, umejifunza kitu kwenye afya yako. Usisahau kuungana nasi katika darasa la Shule ya Maisha. Hadi siku nyingine, asanteni na kwaherini.